The Network.
Yo, mambo vipi wewe ambaye kwa sasa unafuatilia Minitalk? Hapa ni The Network kutokea hapa Minitalk. Bana, hapa itakuwa tunakusogezea ile story kubwa sana ambayo imeweza kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii kwa siku husika, si ndio? So kama bado hauja subscribe, make sure unafanya hivyo sasa hivi, like, comment, share na wana, itakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Ludo, nasimamia huu mchongo mzima wa The Network kutokea hapa Minitalk. So story kubwa sana kwa wiki ambayo imeweza kuisha siku nzima ya jana ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kumteua Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, akichukua nafasi ya Pauline ambaye yeye kaweza kuhamishiwa kwenye Wizara ya Katiba pamoja na mambo ya sheria. Sasa Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA tunafahamu huyu ni mbunge wa kule Muheza, lakini kwa sasa hivi ana cheo chingine, ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Na kwa upande wangu mimi nimependa kitu ambacho kimeweza kutokea hapa, kwa sababu tunafahamu tutapata faida hasa kwa upande wa sisi vijana, kwa sababu tukimzungumzia mtu kama Mwana FA, Mwana Falsafa ni moja kati ya vijana ambao wana hang out sana na vijana, lakini pia wanafahamu changamoto pamoja na mafanikio kwa upande wa vijana, lakini pia hata kupitia mziki wake tunafahamu ameshaongea na vijana kwenye ngoma zake nyingi sana ambazo ameweza kuzitoa. So itakuwa ni faida sana hususan kwa upande wetu sisi vijana. So na wewe pia ambaye kwa sasa unafuatilia Minitalk, unaweza kutuambia maoni yako kwa upande wako, una comment gani? Tufahamishe kwa upande wa comment hapo, itakuwa umetisha kinoma noma. So leo kupitia The Network hapa tupo na Mkubwa Fella. Tunafahamu Mkubwa Fella ni moja kati ya watu ambao ameweza kuwasaidia vijana wengi sana kuweza kufikia malengo yao ambao wameweza kujiwekea. So leo Mkubwa Fella atatuambia hapo kwa upande wake yeye anaizungumzia vipi hii teuzi ya Mwana FA kuweza kupewa kitengo cha naibu waziri wa sanaa, utamaduni pamoja na michezo, lakini pia anatuambia amepatia kwa asilimia ngapi rais wetu kuweza kumpa majukumu hayo mkali Mwana Falsafa. Mkubwa.
Tunashukuru serikali yetu, lakini tunashukuru vile vile kijana kukabidhiwa unaibu waziri, kwa sababu mwisho siku mtu akitoka kwenye tasnia yako afu leo anaonekana kwa Mheshimiwa Rais, lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais, lakini tumpongeze na huyo msanii mwenyewe, manake Mwana FA ni kijana, tunaweza kusema kijana mkarimu, kijana mwenye elimu yake. Vile vile ndoto yake ilionekana muda sana na Marehemu Ruge, manake Marehemu Ruge aliwahi kutuita mimi Mwana FA, lakini vile vile na Nikki wa Pili. Nakumbuka tulikuwa pale katika ofisi za THT pale Kinondoni, akatuambia akasema, sitaki muonekane bora kwenye sanaa tu, nataka muje kuonekana bora mpaka kwenye kuisaidia serikali. Kwa hiyo na inshallah kipindi hichi mimi nishakuwa diwani na hichi ni kipindi cha pili, lakini vile Niki naye kawa DC, lakini naye mwenzetu amekuwa naibu, na ukijumlisha tena Babu Tale naye kawa leo mbunge wa Morogoro vijijini. Hiyo yote ninaweza nikasema ni sadaka. Mungu alisema lazima muipate, muwasaidie wananchi kwa ukubwa huo, au kwa serikali itavyoagea vipande vya kuwaongoza wananchi, basi nyinyi tumikieni. Kwa hiyo naweza nikasema mama asilimia alizotoa ni nyingi sana, kwa sababu sasa tushaona wanamuziki wamepata pa kusemea, na vile vile yale tulikuwa tunahitaji na yeye Mwana FA anajua. Si wanamuziki tu, hata Bongo Flava, Bongo Movie, sorry, Bongo Movie, ngoma hizi ngoma, na hata watu wa mpira, manake kwa Simba alipataga cheo naye. Kwa hiyo naweza nikasema mama, Mungu kamuongoza akatuletea mtu sahihi. Kwa hiyo kama mimi Mkubwa Fella nasema asante serikali yangu, lakini asante vile vile Serikali ya Mapinduzi. Tutoe asante sana kwenye muziki wetu wa kizazi kipya, maanake kuonekana kwamba muziki ulikuwa zamani wa kiuni, mpaka leo tunatoa watu umomo kwenye muziki, lakini umo umo kwenye kuongoza watu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, asante sana.
Okay, huyo ni Mkubwa Fella akaweza kutufahamisha vitu kaa hizo na amefunguka leo kupitia The Network ya Minitalk. Kaweza kutuambia vitu vingi sana hapo. Maybe vingine ilikuwa hatuvijui ambavyo vinamhusu mkali Hamisi Mwinjuma, mkali Mwana FA, si ndio? So kaweza kutuambia vitu vingi sana hapo. So kwa update zaidi endelea kufuatilia Minitalk hapa, lakini endelea kufuatilia The Network Monday to Friday tunakuwepo hapa saa 2:30 usiku, itakuwa kinakujia mubashara kabisa kupitia Minitalk hapa hapa. Mimi naitwa Ludo, endelea kufuatilia Minitalk. I'm out.
The Network.
The Network.